Mambo vipi popote ulipo, ni wakati mwingine tena niite Esco, na leo nipo na mgeni mwingine. Binafsi nakubali kile ambacho anakifanya, ni shabiki wa kazi zake. Anaitwa Kibonge wa Yesu, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. So kuna mengi ya kuongea naye, nimemkaribisha hapa. Naamini pia wewe nyimbo zake zinakubariki sana huyu bwana. Karibu sana ndugu yako.
Kwanza kabisa nashukuru na namshukuru Mungu sana sana kufika mahali hapa.
Au sio? Au sio?
Yes, yeah.
Kibonge wa Yesu.
Naam.
Mimi nikisikia, wakati nasikia kwa mara ya kwanza neno Kibonge wa Yesu, before sijakuona, nilijua utakuwa ni bonge, yani mtu fulani nyama nyingi kweli kweli.
Actually watu wengi huwa wanakuwa na hiyo imagination kwenye vichwa vyao, lakini so far Kibonge wa Yesu ni jina ambalo nilitunukiwa mnamo mwaka 2013 nikiwa jijini Mbeya pale Ihanga Secondary School. Kwa hiyo na nilikuwa mnene sana. Kwa hiyo sasa nikawa na hiyo jina nikaanza kutumia, ilikuwa ni kama AKA mwanzo.
Okay.
2018 nikaacha kutumia jina langu, nikawa natumia sasa Kibonge wa Yesu kama official name sasa. Naam.
So kumbe ulikuwa kibonge kweli kweli.
Kabisa. Na unaona mwili saizi umeanza kurudi.
Ah, okay.
Yeah.
Majina yako unaitwa nani?
Majina yangu mimi naitwa Juma Abdalla Kiando.
Juma Abdalla Kiando.
Kiando. Yes.
Okay, majina yako tofauti kidogo. Mara nyingi ukisikia Juma Abdalla kuambiwa naimba gospel, unajiuliza imekuwaje? Ulikuwa ni Muslim before ukabadili dini? Hebu kidogo tupe historia yako.
Yes, nilikuwa Muslim hapo before. Na baadaye nikabadilisha dini. Ilikuwa nakumbuka kwa mwaka 2008 kwenye mkutano wa Moses Kulola. Yeah. Lakini babangu alifariki 2007. Alikuwa Muislamu. Mimi sikubahatika kulelewa na baba na mama kwa malezi yale pamoja. So mama akanichukua baada ya mzee wangu kufariki. Kwa nikaanza kuishi naye Mbeya sasa. Ila kuzaliwa nilizaliwa Sumbawanga. Na asili yangu mimi ni Muha.
Okay.
Yeah, so mama alikuwa Mfipa na baba alikuwa ni Muha. Kwa hiyo then mama alivyonichukua sasa kwenda Mbeya, nikaanza kuishi Mbeya 2007 hapo.
Okay.
Nimeishi hapo na mama hakuwahi kunichagulia kwamba sasa wewe unatakiwa unifuate mimi, kwa sababu mama naye alikuwa Muislamu lakini alibadilisha dini. Kwa hiyo akaniambia utachagua mwenyewe kuwa Muislamu, kuwa una dini au kwenda kanisani, wewe ndio mwenye maamuzi. Kwa hiyo nikakua, lakini nikaanza kusema hebu twende kanisani huko kukoje? Kwenda kanisani nikakuta watoto wanaimba na nini. Ile kitu kikanivutia. Basi nikaanza kwenda. Nilivyokuwa mtu mzima mwenyewe na akili zangu timamu, nikaamua kumpatia Yesu maisha yangu, na kikweli amekuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu na sijawahi jutia maamuzi yangu. Yes.
Wakati unabadili dini, baba alikuwepo?
Baba alikuwa ameshafariki.
Alikuwa ameshafariki.
Yeah, na chanzo cha mimi kuja kwenda Mbeya ni mzee wangu kufariki. Yes, yeah.
Da, pole sana.
Asante sana.
Pole sana.
Asante.
So watu ambao umekuwa nao wanakuita Juma?
Yeah, watu ambao nimekuwa nao, yani mtu akiniita Juma huyu anajua ananifahamu. Amejuaje? Yes, yeah.
Kwa nipo na Juma hapo.
Uko na Juma. Uko na Maalim.
Maalim, okay. Umepita madrasa?
Sasa nikiwa mdogo kidogo sana.
wakati,
Yes, nilipita na zile fimbo nimechapwa sana za vibao, yeah.
Okay. So misingi ya kupenda uimbaji uliipata baada ya kwenda kanisani?
Yeah. Baada ya kwenda kanisani.
Before hapo ulikuwa hupendi kuimba?
Nilikuwa sipendi kabisa kuimba.
Na ulikuwa hujui kama unajua kuimba?
Sikujua kama na hicho kipaji kabisa. Ila nimekuja kujua kama na hicho kipawa baada sasa ya kwenda kanisani, kwenye kwaya za watoto zile na nini. Nikaanza hapo na 2011 sasa mimi ndo niliingia form 1.
Okay.
Yes. Umeona? Shuleni kipindi hicho tulikuwa tunaandika sana, tunaimba sana hizi nini nyimbo za watu, tunaandika kwenye madaftari sana kipindi hicho, yes. Tunaandika sana Yeah, naimba sana ma lyrics ya watu.
Bongo Flava hizo.
Basi unakuta darasa zima limekaa na kusikiliza. Kwa hiyo nianza kupatia kujifunzia huko, lakini nikabahatika sasa kuwa kiongozi wa dini wa CASFETA. Na huko ndipo nikaanza kupata confidence ya kusimama mbele za watu na nini. Na 2013 nikarekodi wimbo wangu wa kwanza.
Okay.
Yeah.
Unaitwaje huo wimbo?
Wimbo ulikuwa unaitwa Wewe ni Kila Kitu.
Aha.
Yeah, hata kwenye YouTube haupo.
Okay.
Yeah.
Wakati upo darasani unaimba, watu wanakusikiliza nyimbo za hizi za Bongo Flava.
Yeah.
Malengo ilikuwa ni kuwa msanii wa Bongo Flava au ulikuwa unaimba kufurahisha watu kwa wakati huo?
Kipindi hicho sana nilikuwa naimba tu kufurahisha watu. Na sikuwa najua kama Mungu ameweka huduma kubwa ndani yangu. Nadhani tu ilikuwa ni mwanzo. Umeona?
Lakini nilivyoanza sasa kwenda kwenye dini mle, kwenye CASFETA, unajua kwenye shule mnakuwa kuna CASFETA, kuna nini?
UKWATA nini?
UKWATA, yes. Nikaona watu wanaimba na nini. Kuna dada mmoja akasema, yule dada anaitwa Ipi Sanga. Akaniambia, akasema wanaopenda kuimba wapite mbele. Hujaimba mbele za watu sasa wengi, unajua wamekaa form fours wakubwa, form fours wa kipindi hicho ni watu wazima sana.
Yeah, sana.
Mimi ni kama mmoja wapo waliopita mbele. Akasema utakuja kuwa Solomon mkubwa baadaye wewe. Kwa hiyo mimi lile neno nilichukulia very serious na limefanya kitu kikubwa kwenye maisha yangu. Kwa hiyo nikaanza taratibu hapo shuleni na wakanipa paka uongozi taratibu kwenye yale ma Easter conference manini, ndiko nilikoanza kukulia huko kuliko nitengeneza.
Okay.
Yeah.
Na watu wakati huo walikuwa wanapokeaje kile ambacho unakifanya? Najua ndio ilikuwa mara ya kwanza kuimba mbele za watu, unaelewa eh? Na pengine ulikuwa ujasiri huo hauna, ukaanza kupata shuleni.
Yes.
Mapokeo ya wanafunzi wenzako yalikuwa ni yapi?
Mapokezi yalikuwa ni makubwa sana. Yaani nakumbuka nilikuwa mimi na rafiki yangu anaitwa Emmanuel Joseph. Tuko, yani ndio watu ambao tuna mimi niko form 1, form 2, lakini nafahamika shule nzima. Kwa hiyo kipaji kilianza kuonekana huko, hata walimu pia. Sometimes unakuta mmefanya kosa darasa zima. Darasa zima linachapa, lakini wewe ukibaki ofisini unaambia haya tuimbie. Sasa unakosa afu hiyo confidence ya kuimba unaipata wapi?
Okay.
Yes, vitu kama hivyo ya.
Sawa. Wakati wa nyuma kidogo, maisha bila baba yalikuwaje? Najua baba ni msingi mkubwa katika maisha.
Yeah.
So baada ya mzee kuondoka pale ukaenda kwa mama, hebu tuambie kidogo huo wakati maisha bila mzee.
Kikweli historia yangu ya maisha yangu imekuwa si nyepesi kwa sababu kama nilivyokuambia hapo awali, kama sijaipata yale mapenzi ya baba na mama. Kwa hiyo mama alivyoniacha Sumbawanga, yeye akaondoka akaja akaenda Mbeya. Na ndo akakutana na mzee Kiando sasa. Hilo jina nimeweka hapo, Juma Abdalla Kiando, mzee ambaye amenilea. Kwa hiyo maisha yalikuwa ni magumu sana sana sana. Yaani nilipata taabu mno. Lakini at the end of the day nikaja nikajua kwamba Mungu alikuwa ananitengeneza, ananiendelea ushuhuda. Kwa hiyo situation ya ilikuwa ni ngumu sana.
Alikuacha kwa nani?
Niacha kwa ndugu. Yes, yeah. Niacha kwa ndugu. Mara sometimes nakuta naenda kwa bibi, mara kwa ndugu huyu, mara kwa ndugu huyu, sinaelewa hiyo situation, yes, yeah.
Yeah, naelewa, yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni maisha magumu sana.
Kwa mazingira hayo hata elimu ilikuwa ni changamoto, eh?
Sana.
Elimu yako ilikuwaje? Ulikuwa unasomaje?
Na ilikuwa ni ngumu kwa sababu mzee wangu alikuwa ni mtu anafanya issue za minada hizi, nguo za anaenda kuuza minadani huko wapi. Kwa hiyo nilikuwa sina muda wa kukaa naye. Kwa hiyo akisharudi yeye na napata muda mchache sana wa kukaa naye. Umeona? Kwa sababu ni mara nyingi sana nilikuwa nakaa kwa ndugu. Yes, yeah.
Kwa mzee mko wangapi?
Tuko wanne.
Okay.
Mimi ni wa pili. Na kila mtoto ana mama yake.
Okay.
Yes, mimi ni wa pili, kuna dada yangu, kuna mdogo wangu ananifuata na kuna mdogo wangu mwingine tena.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya mzee kufariki wao pia wakaenda kwa mama zao.
Wote hawakuwahi bahatika kukaa.
Okay.
Yes, yeah.
Kwa bi mkubwa mpo wangapi?
Kwa mama tuko wanne pia.
Kwa mzee Kiando sasa.
Mimi ndo nikiwa wa kwanza. Then anafuata mdogo wangu anaitwa Beatrice. Anakuja Barnaba na Johnson.
Okay.
Yes, yeah.
So maisha yalianza kuwa na unafuu wakati gani?
Maisha yalianza kuwa na unafuu baada ya mama kunichukua sasa. Alivyonichukua hiyo 2007 nikaanza kuishi na baba yangu mzee Kiando. Amenilea vizuri sana sana. Yaani kama mtoto wake wa kumzaa, unajua ile. So na mimi nilikuwa proud na vile amenilea, na ndio maana nikaamua kuongeza hilo jina la kwenye TSM9 zile za darasa la 7. Kusema tunataka majina matatu. Mimi nilikuwa nimeshasahau jina la babu yangu huyo wa Kigoma sasa. Ikabidi niweke nini?
Okay, Kiando pale.
Niweke Kiando pale.
Okay, nice.
Kwa hiyo ndio maana nikaanza kufahamika Juma Kiando.
Okay.
Kwa nilikuwa naitwa Juma Kiando aka Kibonge wa Yesu.
Okay.
Yes, yeah.
Umejifunza nini ama ni somo lipi ambalo umelipata kwenye malezi ya mzee Kiando? Kwa sababu kuna baadhi ya watu wanaamini kwamba sio rahisi kulea mtoto wa kufikia, lakini mzee Kiando alikufanya kama mtoto wake.
Yeah.
Umejifunza nini katika hilo?
Binafsi nimejifunza kitu kikubwa sana, upendo. Yaani kwa sababu huwezi jua mtu ambaye mtoto ambaye unampokea atakuja kufanyika baraka kwako kiasi gani. Umeona? Mimi malezi alionilea mzee wangu mzee Kiando Yanafanya kuwa proud na yeye mpaka leo hii kwa sababu amenilea vizuri. Umeona, lakini angenilea vibaya nisingekuwa proud na yeye hata kumtaja, unatajeje? Umeona, kwa hiyo nimekuwa proud hivyo na wasi watu watu wengine wasimbague mtu kwa sababu eti tayari amekutana naye tayari ana mtoto. Hicho kisiwe kigezo cha kufanyaje cha kupunguza upendo kwake au kupunguza upendo kwa huyo mtoto, kwa sababu huwezi jua kwa nini Mungu amekukutanisha naye na huyo atakuja kuwa msaada kwako kiasi gani hapo baadaye.
Safi.
Yeah.
Nataka nijue kitu kimoja kwenye familia yenu, nani ambaye pia ni mwimbaji tukimwacha Kibonge wa Yesu?
Mamangu alikuwa anaimba kwaya. Yeah, na yeye kwa bahati mbaya imepita miaka 2 sasa tangu afariki.
Ah, pole sana.
Yeah, asante sana.
Pole sana. Kwa hiyo umechukua kwa mama?
Yeah, hiyo nimechukua kwa mama. Yeah.
Okay.
Alikuwa anaimba kwaya, ilikuwa inaitwa Parapanda Kwaya Mbeya. Yeah, Alikuwa anaimba sauti ya pili.
Sauti ya ngapi? Sauti ya pili.
Yes, yeah.
Safi. Sawa. Nataka nijue safari yako sasa ya kuingia rasmi kwenye huu muziki.
Sasa Nilimaliza form 4 2014.
Ilianzaje?
Lakini sikufanikiwa kuendelea na masomo, matokeo yangu hayakuwa mazuri. Nilikuwa natamani, nilikuwa na vipaji vingi sasa. Nilikuwa mimi ni vipaji cha kuchora, cha kuigiza, kuimba. Nilikuwa natamani siku moja pia niwe kama wewe.
Utangaze.
Yes, utangaze.
Okay.
Lakini kipindi hicho sasa nilikuwa na mdogo wangu alikuwa anaitwa Baraka, alishafariki, alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa moyo. Kwa sasa nilikuwa haiwezekani wakanipeleka sehemu yote kujiendeleza wakati mdogo anaumwa. Kwa hela zote ikabidi sasa niingie street. Mzee wangu yeye, mzee Kiando yeye ni mechanic. Kwa hiyo nikaenda kujifunza ufundi magari.
Ndio.
Kujifunza, lakini nilikuwa naona mbona sio kwangu huku.
Sio vitu vyako.
Sio vitu vyangu.
Ndio.
Nakumbuka baada ya hapo tena nikaenda Njombe kuosha magari. Hapo najitafuta. Kuna kipaji changu, nishaanza kuimba, nishaanza kurekodi nyimbo, ila Njombe kulinishinda ndugu yangu. Nilikaa tu wiki moja.
Magari makubwa yale au Yeah, car wash, yeah.
Kuosha car wash, yes, kuosha. Kwa hiyo nikafanyaje, nikaambia jamani niwadanganye kama kuna shida imetokea nyumbani. Mbeya, Njombe kuna baridi sana.
Okay.
Kule baridi imenishinda.
Baridi kubwa.
Nikadanganya bana kuna shida imetokea. Nilivyoenda kwani nilirudi? Sikurudi ndugu yangu.
Mambo yalikuwa sio mazuri.
Mambo yalikuwa sio mazuri. Huku baridi ile hapana. Kwa hiyo nikaenda Mbeya, kuna babangu mdogo anaitwa Eki. Akanipa, alikuwa na mtaji wa kukodisha baskeli. Akanipatia. Kwa hiyo nikaa nimekaa nakodisha baskeli, lakini bado naona kuna mbona sio kwangu. Basi nikaanza movement la nikiwa sina pesa. Unakuta unaenda studios kuomba nafasi walau record. Nilikuwa natembea umbali mrefu sana. Kuna sehemu inaitwa Isyesye mpaka huko unaenda Isanga, unatembea kwa mguu, unatafuta studio. Lakini wakati unakuwa bado hujafika, watu kuelewa ni ngumu. Lakini namshukuru Mungu kuna producers wengi sana walishika mkono. Waliutambua kile kipaji ambacho Mungu ameweka ndani yangu. Sikuwa na hela lakini waliweza kunisupport. Nikaanza, unakuta unaenda studio una record, wanakupa chakula na nauli pia.
Na okay, safi.
Umeelewa? Kwa namshukuru Mungu sana. Producers wengi sana, kuna Frank Charles, kuna King Sun, wamekuwa msaada mkubwa sana kwangu. Na kuna producer mwingine ni Malem, alikuwa anaitwa producer Peter Mbuba, aishafariki, lakini hao wamefanyika chanzo cha mimi kuwa hapa. Wamenilea kama King Sun ndo, yeah. Alitengeneza ngoma nyingi sana ambazo zilifungua dunia kwenye maisha yangu.
Okay.
Yeah.
So baada ya kuanza kuachia baadhi ya kazi, mapokeo yalikuwaje ya watu wasikilizaji, na ilikusogeza vipi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine?
Yes, kwanza nilianza kufanya vizuri nikiwa pale pale Mbeya. Nilianza kufanya vizuri, nyimbo zangu nyingi zilifanya vizuri, kama kuna wimbo ulikuwa unaitwa Ni Yesu, kuna wimbo wa Stoki, huo ulikuwa ni wimbo mkubwa sana ambao ulinitambulisha sana kwenye mikutano wapi huku. Na 2018 mwezi wa 10 nikafanikiwa kuachia albamu yangu ya kwanza sasa. Na hapo safari yangu ikawa imechanua.
Okay.
Na nyimbo zingine zikawa zimeshatangulia kufika huku Dar, maredioni na nini. Kwa nikawa nakuja Dar, narudi, natengeneza mazingira, narudi. Na 2019 mwishoni ndio nikahamia Dar sasa.
Okay.
Umeona? Kwa nikaanza kupata some events 2021. Kuna tamasha kunaitwa Muziki wa Shukurani. Kwa mara ya kwanza sasa nasimama kwenye jukwaa kubwa. Kawe pale watu wanaona jamani da, hapa ndo Dar. Umeona? Na watu walipokea vizuri sana.
Yeah.
Kwa movement zikaanza taratibu, zikaanza taratibu taratibu.
Na mpaka leo niko hapa, namshukuru Mungu sana.
Au sio?
Yeah.
Ukwahi kutamani kufanya Bongo Flava? Maana najua kuna wasanii mnaimba gospel, mnaamua kutani, mnakuja kwenye Bongo Flava.
Yes, Kiukweli sijawahi tamani, kwa sababu nilikuwa naona kabisa ndani yangu mimi ni mwanainjili. Yaani nimeumbwa, nimezaliwa kuimba injili. Na nilikuwa nashinda sana kwenye studio za Bongo Flava. Hata hao waimbaji wa wasanii wa Bongo Flava kwa huyu jamaa kwani msimbe muziki yetu? Na walikuwa wananiita Beka, Beka Ibro, kama Beka Ibrozama. Huyu jamaa bana kama Beka huyu jamaa. Umeona? Kwa mimi nilikuwa nikisikia beat tu chorus inakuja faster. Umeona? Lakini nikaona mimi sio Yeah, kwa hiyo nikaacha kwenda kwenye mazingira ambayo yatanishawishi, kwenye studio ambazo zitanishawishi kuimba muziki ambao sio wa kwangu.
Sio kwangu.
Umeona? Yeah.
Na nyimbo zako unaandika mwenyewe?
Da, kabisa.
Zote?
Zote.
Una uandishi mzuri sana.
Nashukuru sana.
Moja kati ya kazi ngumu pia ni kuandika.
Ni kweli.
Wasanii ambao wanaandika ni kuhesabu uandishi mzuri.
Naam.
Kibonge wa Yesu ni mwandishi mzuri.
Nashukuru sana.
Obby Alpha ni mwandishi mzuri.
Yes. Sana.
Walter Chilambo ni mwandishi mzuri.
Naam.
Kwa hiyo mmebarikiwa sana.
Tunamshukuru Mungu sana.
Mara nyingi unapoandika nyimbo zako, mawazo ya kuandika yanakujaje? Uwezo mkubwa wa kuandika mashairi mazuri, pengine kipi kinakusukuma? Unakuwa na vibe gani?
Kitu kikubwa sana huwa namsikiliza Roho Mtakatifu. Anataka nifanye kitu gani wakati huo. Huwa naamini kitu hakiji tu from nowhere. That's why mimi huwa nasema huwa nauruhusu moyo uimbe. Yani ukiruhusu moyo uimbe, kinatokea kitu kikubwa sana. Yani sometimes unakuta umeandika wimbo unasema, huu sio mimi. Yani unavyosikiza, mimi ninavyosikiza nyimbo zangu nasikiliza kama shabiki sasa. Sisikizi kama wa kwangu. Yeah, ndio naweza nikaukagua na nini nikasema yes. Kwa hiyo mara nyingi sana namsikiza Mungu anataka nifanye kitu gani kwa wakati gani. Huwa naamini kabisa kwamba huu ujumbe si wangu tu. Kwa sababu naweza nikawa kwenye raha lakini Mungu ananipa ujumbe ambao ni wa huzuni. Sasa kama Mungu kwa nini niimbe huzuni wakati nipo kwenye raha, au niimbe raha wakati nipo kwenye huzuni. So sometimes unapewa wimbo wa ushindi wakati haupo kwenye ushindi. Kumbe kunakuwa kuna mtu ameandaliwa kwa ajili ya huo ujumbe.
Safi.
Naam.
Moja kati ya bahati kubwa ambayo upo nayo ni nyimbo zako kuwafikia watu mbalimbali wa imani yako, hata imani tofauti.
Naam.
Watu wakubwa na watu wadogo. Miongoni mwa mtu ambaye ni shabiki yako mkubwa ni Diamond.
Naam.
Nasib.
Yes.
Na yeye aliweka wazi kabisa, wewe uliposti.
Naam.
Nataka niwasomee watu kile ambacho Diamond alikiandika kwa Kibonge wa Yesu, walikuwa wana chat. Na hii ni DM hii, unaona eh? Alikuandikia akasema, hongera sana, nyimbo zako nzuri sana na unaziperform vizuri sana. Kwa bahati mbaya nimechelewa kukujua, ndio nimekujua jana, lakini nimekuwa a fan from there. Mwenyezi Mungu akubariki ufike mbali zaidi.
Naam.
Unaona eh? Hapo juu ulianza sema, my brother, Mungu akubariki sana, this means a lot to me.
Yeah.
Hii message yako ilikujaje?
Yes, ilikuwa ni sikukuu ya Pasaka mwaka huu. Ya, kuna tamasha lilikuwa limeandaliwa, ilikuwa inaitwa Mtoko wa Pasaka. So mimi nilikuwa pamoja kati ya ministers ambao wamealikwa pale. Na Diamond pia alikuwa ni mgeni rasmi pale. Kwa hiyo kwenye kuhudumu pale ndo akaniona. Na akapendeza na kile kitu, mpaka akasimama akaja. Akasema safi. Nashukuru, umeona vitu kama hivyo. Na sasa kwa nini mpaka nikaja nikamDM nikamwambia nashukuru sana. Baada ya ile tamasha natoka tu pale nakuta amenifollow on Instagram, akanifollow, waliongozana, amenifollow yeye na Gerson Msigwa. Kwa hiyo yani kwangu mimi haikuwa kawaida kiukweli. Yes, yeah. Kwa hiyo hiyo ndio ilianzia hapo mpaka nikabidi ni mDM. Yes.
Na hukutegemea?
Sikutegemea kabisa.
Kama pengine atakuwa shabiki yako?
Kabisa, na sikutegemea kabisa.
Kwa sababu hapo ukisoma ambacho amekiandika anasema kwa bahati mbaya nimechelewa kukujua.
Naam.
Unaona eh? Na ndio nimekujua jana, lakini amekuwa shabiki yako kutokea pale.
Kweli.
Hii ina maana gani kwako na uliipokeaje?
Yeah, mimi nilipokea kwa ukubwa. Nakumbuka siku hiyo nisikulala kabisa. Yeah, yani nilikuwa nahisi kama niko ndotoni kwa sababu ni mtu ambaye mimi nimeanza kumuona, kumsikia muda mrefu, lakini ana represent Africa kwa ukubwa sana. Kwa mtu kama huyu ambaye Ameshakutana na watu wengi, artist wengi wanaofanya vizuri. Akaona kitu ambacho nakifanya mimi ni kizuri. Kwangu ilinipa moyo sana kwamba wakuzidi kufanya vitu vizuri zaidi, kwamba mbona mimi kitu changu kinaonekana na watu wakubwa, kwa sababu that day kwa viongozi wa BASATA walipita mbele wakanituza. Ile ilinipa nguvu sana kwamba kumbe na mimi nafanya kitu kizuri. So ilini kama nilikuwa speed 100, basi iliniongeza speed 180.
Okay.
Yes, yeah.
Kwa upande wa tuseme kwenye mashabiki labda, umeona watu wengine, maana najua Diamond ana nguvu sana. Anapoamua pengine kumpongeza mtu au anapoamua kukusifia tu, mashabiki zake wakiona wanakuja.
Na Iliniongezea watu wengi sana.
Hebu niambie watu ilikuwaje?
Imeniongezea watu wengi. Imeniongezea watu wengi sana. Yaani unajua hata saizi kama ukienda pale ukakuta watu kati ya watu 1000 na kitu ambao Blaza Nasibu amewafollow, ukakuta na mimi kanifollow kwamba Mondi kamfollow huyu ni nani? Umeona? Lazima mtu akufuatilie yani. Yani lazima mtu akufuatilie. Kwa hiyo Yes, kwa hiyo alivyo tu hiyo tu nilipo post chat na nini, kaka.
Okay. Okay.
Watu waliongezeka sana, ni familia ikawa kubwa mno.
Kuna mtu anajiuliza Kibonge wa Yesu alikuwa anaimba wimbo gani ambao ulimfanya paka Diamond akachanganyikiwa?
Kuna wimbo unaitwa Yale umetenda kwangu ni mengi, yale umefanya kwangu ni mengi sana, yale umetenda baba baba lele lele, yale umefanya kwangu yanishangaza, kwa akili zangu kwa uweza wangu sina hakika kama ningetoboa. Umekuwa nuru yangu, umeondoa giza kwangu, Ebeneza umenisaidia. Wo, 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 wo. Baba namuna gani? Oe oe namuna gani? Nikushukuru namuna gani we baba? Hey, baba namuna gani? Baba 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 namuna gani? Oe oe namuna gani?
Wewe namna gani?
Ya, huo ni wimbo ambao moja kati ya wimbo ambao ulifanya akasimama na
Hii ngoma ilimfanya bwana Diamond aseme hapana.
akaona kwamba viti havifai tena.
Huyu kijana nani huyu? Akasimama.
Naam, naam.
Ikabidi akufollow.
Kabisa kaka.
Ngoma kale. Binafsi ngoja nikupe story moja.
Shukuru sana.
Mimi juzi nimelala saa 9 usiku.
Naam.
Nilikuwa kwenye YouTube yako.
Naam.
Ngoma moja baada ya nyingine.
Baada ya nyingine.
Ngoma moja baada ya nyingine.
Baada ya nyingine.
Sijawahi kukaa chini nikasema nikufuatilie nisikize ngoma zako mwanzo hadi mwisho.
Yeah. Naam.
Na hii ngoma hii namna gani?
Naam, naam.
Hii ngoma nzuri sana. Ni moja kati ya ngoma zangu pendwa.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Umeona?
Naam.
Naamini ndio maana pia paka Diamond pia akasimama kwa sababu inagusa kila mtu.
Naam. Kweli kabisa.
Haichagui dini wala kabila.
Ya, wala kabila. Naam.
Umeona, ukisikiliza na inakusogeza bwana. Hongera sana.
Nashukuru Mungu.
Sasa kwenye chati zenu pale mwisho kabisa Diamond alisema in case ya support yoyote usisite kuwa unaniambia.
Yeah. Naam.
Kwa hiyo amekupa nafasi hapo.
Yeah, of course tunawasiliana. Yeah. Kikubwa ni hicho.
Fursa hii.
Na namshukuru Mungu sana kunikutanisha na yeye, lakini pia kupitia yeye kuna vitu vingi pia vimefunguka.
Umeona? Yeah.
Yeah, sana sana. Kwa hiyo naamini kulikuwa na sababu kwa nini mimi nilialikwa pale, kwa nini nilihudumu pale, kwa nini nilikutana naye.
Okay.
Sichukulii kawaida, yani sichukulii kawaida kabisa. Naamini kuna kitu Mungu kikubwa ameniandalia mbele. Kwa hiyo this time tunawasiliana na naamini kuna mengi mazuri yanakuja.
Okay. Okay. Kwa hiyo wale mashabiki wa Diamond, kama wewe haumjui Kibonge wa Yesu, basi kuanzia leo Diamond mwenyewe amekubali na amempa nafasi, kama ana shida yote amtafute na kumsupport.
Naam.
So kuna zile ngoma ambazo unakuta wanasimamia Wasafi, labda masuala ya muungano sijui nini. Kuna wakati hata Joel Lwaga alikuwa anaitwa kwenda kushiriki.
Yes, yeah.
Naamini zile kazi zikianza utakuwepo wewe.
Kabisa. Yeah.
Yani hizo kazi huwezi kuachwa, zile ambazo unakuta labda za kijamii zinahusisha wasanii wa nyimbo za Injili, wasanii wa gospel, wa Bongo Flava, wote najua ikifikia wakati Kibonge wa Yesu tutakuona pale.
Yes, yeah. Yeah. Yes, yeah. Kwa kweli nitamshukuru Mungu kaka.
Sasa kwa sauti hiyo ulikuwa hujui kama hujui kuimba?
Mpaka ulivyoenda kanisani kuona madogo wanaimba pale, ukavutiwa na wewe.
Unajua mpaka mtu afikia sehemu kuna story ndefu. Mimi nilivyoanza kuimba nakumbuka 2012 niliwahi ambiwa kama nina sauti ya kike. Yani yani ujue nimepitia kukatishwa tamaa kwingi, kuvunjwa moyo.
Wewe nini wewe?
Kwamba wewe hamna kitu.
Utaenda wapi wewe?
Imagine umerekodi kaimbo ka kwanza. Unaenda unahudumu church. Unaambiwa nyimbo gani, studio gani mnaenda hizo? Mwe mnauliza. Umeona? Lakini hayo yote ninaamini ndio yamenitengeneza mimi. Nisingekutana na hizo pengine ningechukulia kwamba hiki kitu ninachokifanya cha kawaida tu au kitu simple. Vile nilivyopitia vimenifanya niheshimu hiki kipawa Mungu amenipatia, hii huduma Mungu amenipatia. Walivyoniambia kwamba una sauti ya kike, nikitazama kweli ka sauti kangu kalikuwa kembamba. Yaani haikuwa hiyo. Haikuwa strong. Kwa hiyo ikabidi nifanye mazoezi. Kuna dada mmoja nitia moyo anaitwa Monica Mwandwanga. Kaniambia fanya mazoezi, sauti yako sawa ni kama ni kama ya kike, lakini ukifanya mazoezi sana ni sauti nzuri sana.
Okay.
Basi nikazidi kufanya mazoezi na mimi nilikuwa nimeshaanza kuimba peke yangu kabla sijajiunga kwaya.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa naimba sauti ya kwanza na ya pili.
Yeah.
Nienda kwenye kwaya pale inaitwa Paradiso pale Mbeya kujifunza sauti ya tatu.
Okay.
Kwa nimeenda nimeimba sauti ya tatu sana yale haleluya ili kukomaza sauti, Kwa hiyo hiyo ikanifanya nikawa mwimbaji mzuri.
sauti. Safi, na kweli una sauti nzuri sana.
Nashukuru sana.
Umeona sauti unayo, uandishi mzuri. Ngoma yako namna gani ina miezi kama 10, yani inakimbilia mwaka.
Yeah.
Tangu ulipotoa video yake.
Yes, yeah.
Lakini ulipoperform mwezi wa 4 kwenye Pasaka, ilimwamsha Diamond.
Naam. Naam.
Ngoma ambayo ina muda sana.
Kweli kabisa.
Unajisikiaje kuona ni ngoma ambayo uliitoa muda lakini imekuja kuleta matunda makubwa, kuwagusa watu wakubwa kwenye kipindi cha Pasaka?
Kikubwa namshukuru Mungu sana kwenye kila nyimbo ambayo huwa ananipatia. Mimi ukiniambia na wimbo wangu upi naupenda sana, unakuwa umenipa mtihani mkubwa. Kwa sababu kila wimbo ninaupenda.
Okay.
Na kila wimbo una historia kwenye maisha yangu. Na hiyo imenifundisha zaidi kwamba kitu cha Mungu hakina mipaka.
Okay.
Haijalishi ipite miaka mingapi, lakini kama kina pumzi ya Mungu basi kitaishi kwenye moyo wa watu. Basi hicho kitu kitabadilisha maisha yako. Umeona? Na hiyo huo unasema hiyo ni video. Hapo video nilichelewa kutoa, audio ishatoka muda mrefu.
Muda, yeah.
Ila video nilichelewa kufanyaje? Kuitoa. Lakini bado imekuwa ni wimbo wa baraka sana. Yaani hata ukienda kwenye TikTok yangu ndio wimbo ambao challenge hazijawahi kupoa.
Unapendwa,
Yani utatoa nyimbo zingine sawa zitafanya vizuri, ila huo bado wapo nao watu, wapo nao.
Tunapenda sana.
Kwa hiyo namshukuru Mungu, umekuwa moja kati ya wimbo ambao umebadilisha maisha yangu kwa kiasi kikubwa sana.
Safi.
Yeah.
Umemtaja Diamond na Gerson Msigwa.
Yes, yeah.
Tukiacha hao, ni nani mwingine mkubwa au kiongozi au msanii ambaye aliguswa na wewe kwa huduma yako wakati ule?
Walikuwa wengi. Kama nimesema, walikuwa viongozi wa BASATA, wakapita mbele. Kuna clip ipo pale nimepin kabisa. Kwenye Instagram, unaona walikuja mbele pale watu wakubwa sana.
Okay.
Umeona, yani ni wengi, ni wengi, wengi sana ambao wanazidi kubarikiwa. Kwa namshukuru Mungu sana kwa kuzidi kunipa kibali, kunitambulisha.
Kuna namna huu wimbo ufanyie kitu.
Kitu gani?
Yani, kwa sababu Waambie ni ngoma kali sana.
Yes, yeah.
Umeona, hongera sana.
Nashukuru sana.
Yeah, ni ngoma ambayo naipenda. Na ukaamua kuifanyia remix.
Yes, yeah.
Kwa kumvuta Walter Chilambo.
Naam, naam.
Kwanza tuambie kwa nini pengine umeamua kuifanyia remix na ukamvuta Walter Chilambo.
Kwanza wakati na rekodi audio original yenyewe, nilirekodi verse ya pili, ukisikia ni kama nilifanya ili nimalize wimbo. Yaani ni verse fupi.
Yeah.
Umeelewa? Wimbo ulikuwa ushajitosheleza.
Yeah.
Kwa hiyo nikasema nilikuwa nahitaji lazima hapa verse ya pili akae mtu. Nikaacha ukaisha, ukaenda, namshukuru Mungu original imefanya vizuri sana. Na nikapata wazo, nikaja kwa nini usifanye remix? Nani anaweza kufanya vizuri? Wazo kaja, hebu mcheki kaka yako Walter Chilambo. Nikamcheki, namshukuru Mungu wazo alipokea vizuri bro. Akasema mdogo wangu tunaweza kufanya. Tumeshirikiana vizuri kwenye audio mpaka kwenye video, amekuwa na mimi bega kwa bega.
Yeah, nimeona video zile.
Yes, yeah, waimbaji wako wengi ambao wananibariki.
Lakini mimi na Kaka Walter nimefahamiana naye muda mrefu. Tangu 2018 anakuja Mbeya kule, matamasha makubwa mengi yalikuwa yanaandaliwa. Jina langu ni moja kati ya jina ambalo lilikuwa linatajwa. Akanikuta niko na wimbo ulikuwa unaitwa Ni Yesu. Mdogo wangu unaimba vizuri. Hapo nilipokutana naye, nikafahamiana naye, na tuna nyimbo nyingi ambazo hazijatoka.
Okay. Okay.
Pengine ulikuwa sio wakati sahihi.
Okay.
Huu ndo wakati sahihi ambao umekubaliwa na Bwana kupitia Waambie Remix, na namshukuru Mungu kufanya naye.
Au sio?
Kumbe alikuwa ni matamanio ya watu wengi bwana. Maana tulikuwa natamani kitu kama kitokee.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa mwaka huu, Mungu kunipatia kibali cha kufanya naye hii Waambie Remix, na imekuwa wimbo wa baraka.
Okay.
Huwezi amini wimbo unapendwa sana Kenya kuliko hata Tanzania.
Yeah, ngoma kali na yeah.
Yani kwenye zile analysis nimepitia, naona Kenya, Tanzania tunafuata na nchi zingine.
Okay.
Kwa hiyo sikutegemea kama wimbo utakuwa mkubwa kiasi hiki.
Safi.
Yani umenifanyia, umenisurprise sana ya.
Safi. Safi. Hiyo ni ngoma mpya ya ndugu yangu hapa Kibonge wa Yesu, ni remix ya ngoma yake Waambie, akimpa kolabo Walter Chilambo.
Yeah. No.
Sasa kwenye namna gani? Nimesema kuna
Kuna kitu nataka nifanye.
namna inabidi ile ngoma uifanyie. Kama kwenye Waambie umeamua kumvuta Walter kwenye remix, hata kwenye namna gani unaweza ukaamua kufanya namna. Kuna wasanii ambao wana gospel ndani yao, japo ni wasanii wa Bongo Flava, lakini kuna namna ambavyo wanapenda. Msanii kama Ruby, kuna msanii kama Nandy, umeona wote hao washaimba gembaga gospel.
Yeah.
Barnaba na Joel Lwaga wana ngoma, lakini pia Rayvanny na Bahati isipokuwa leo.
Yeah.
Ile nyimbo ni nyimbo fulani ambayo ni ya kijamii, yani unajua ya kuelimisha sana, umeona.
Yes, yeah.
Kuna namna, kuna msanii ukimuweka kwenye hii ngoma yako hii, namna gani?
Naam.
Naona kuna kitu fulani hivi.
Kitatokea.
Hujalifikiria hilo?
Nimewahi kufikiria kufanya remix ya namna gani? Yaani ni kitu ambacho kipo kwenye, kwa sababu naamini kuna pahali naweza kufika zaidi kwa kufanya interaction ya kufanya hizo collaboration. Kwa hiyo sasa nitafanya na nani? Hapo paka nimuulize baba.
Wewe kweli.
Baba naamini ataniambia kwamba mwanangu fanya na huyu na huyu.
Yeah.
Ninaamini kwa sababu hiyo ni wimbo wa shukurani. Na unajua kuna nafikia vile mtu anataka kumaliza mwaka, hizo nyimbo zinakuwa zinafanya vizuri sana.
Rayvanny akikaa humu. Yeah, itakuwa hatari. Nisikize ile ngoma melody livo, namna ya biti lake, Rayvanny itakuwa hatari kweli kweli.
Naam. Yes, yeah.
Hata Ruby. Lakini ukimpata maana Rayvanny ndo mzee wa remix. Vanny Boy.
Ngoja, unajua kwa sababu mimi nimeajiliwa tu na Bwana Yesu.
Sawa.
Kwa mimi nitamsikiliza bosi wangu, nitamuuliza. Akinipa go ahead, mimi ni nani?
Wimbo mzuri sana huu. Wimbo ni mzuri sana.
Nashukuru sana. Nashukuru sana kakaangu.
Hebu tuonyeshe kile ambacho umekifanya kwenye Waambie.
Wakafanya mpaka matambiko ili niweze potea. Kwa huruma za Mungu bado nipo, yeye amenitetea. Wamezuia maji kwa chujio na yameshindwa yao majaribio. Mola ndo mpaji mafanikio, yanatoka kwake akisema ndio. Ameniongeza hatua mbele nasogea, siko pale pale nilipokuwa jana. Ameniongeza hatua mbele nasogea, siko pale pale nilipokuwa jana. King, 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 king.
Nenda waambie.
Nenda waambie wajue Mungu ananipenda. Nenda waambie wajue Mungu ananipenda. Nenda waambie wajue Mungu ananipenda. Yeah.
Sio mchezo. Unajua mtu ambaye uimbaji ni kitu chake, hatumii hata nguvu kwenye kuimba yani.
Nashukuru sana.
Haupati tabu.
Nashukuru sana sana. Yeah.
Umeona mishipa huko haikutoki. Ni jambo la kawaida yani, kama unakunywa maji. Hongera sana.
Nashukuru.
Uwezo mkubwa.
Kuimba kumekuwa ni maisha yangu. Kwa hiyo hata ukiniamsha saa 8 za usiku. Kwa hiyo yeah, namshukuru Mungu sana.
Yani upati tabu. Au sio?
Yeah.
Sawa, niko na Kibonge wa Yesu. Story nyingi ametuelezea alipotoka mpaka alipofika, lakini tumezungumza hapa jinsi ambavyo alimgusa Diamond kwenye Mtoko wa Pasaka, ngoma yake namna gani, ngoma nzuri sana.
Wimbo mzuri sana. Aliperform pale, wakasimama viongozi, Diamond pia akasimama, na umeona kabisa jinsi ambavyo wamechat. Ni shabiki sasa huyu. Yaani huyu ni Diamond ni shabiki wa kazi ya Kibonge wa Yesu. So utaona ni kwa namna gani muziki wake ama kazi yake inagusa watu mbalimbali, na ndio lengo lao kuimbia dunia.
Yes, yeah. Sisi unasema kwa sababu injili ni uwezo uletao wokovu kwa kila aminie. So sisi hapa tunamwamini Mungu. Mimi namwamini Mungu. Na lengo kubwa sana ni kutangaza injili.
Ndio.
Na mtu mmoja anapobarikiwa na kile kitu Mungu ameweka ndani yangu, huwa anafurahi sana. Huwa ananipa nguvu sana. Yes, kwa hiyo nakuwa nimetimiza kusudi.
Ndio.
Yes, yeah.
Sawa, tunamaliza. Kama kuna cha mwisho cha kuzungumza na wana SNS na mashabiki zako na watu wote ambao wanatazama interview hii sasa hivi.
Yes, kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa nafasi hii. Yaani kufika hapa SNS kaka, sichukulii kawaida kakaangu.
Karibu sana.
This means a lot to me. Shukrani za dhati zimfikie CEO Fredrick Bundala.
Yeah, Bwana Sky.
Yeah, Bwana Sky, Mungu awabariki sana.
Yeah.
Binafsi mimi nimekuwa nikimfuatilia muda mrefu. Nimekuwa nikifuatilia brother Esco Donald.
Sana sana.
Mungu akubariki sana, abariki sana SNS kwa sababu ni wafahamu watu wengi wapya kupitia SNS. Yani, so mimi ni fan, yani number one fan. Kwa hiyo nashukuru sana sana sana. And nafurahi kwamba na mimi leo niko hapa.
Karibu sana. Sasa naamini kuna watu wengi wanajiuliza kwamba huo wimbo wa namna gani? Pengine kuna ambao hawajausikiliza, sishangai.
Yeah.
Namna gani? Unaenda YouTube unaandikaje?
Yes. Ukienda YouTube, ukienda kwenye digital platform zote, jina ni moja, andika Kibonge wa Yesu. And this time I have my new project inaitwa Waambie.
Waambie.
Nimeshirikisha kakaangu Walter Chilambo. Ni wimbo ambao unafanya vizuri sana. Na video hata wiki haijamaliza.
Yeah.
Kwa hiyo ukienda andika Kibonge wa Yesu, Waambie, utakutana na nyimbo zangu nyingi.
Yeah.
Ninaamini kupitia hizi nyimbo hautabaki kama ulivyo. Lakini pia kwenye Instagram kule, kwenye TikTok napatikana kama Kibonge wa Yesu.
Au sio?
Yeah.
Sasa amesema na wimbo wake mpya Waambie akiwa na Walter Chilambo ni remix. So kwenye description ya interview hii nitaweka pale link ya wimbo wake. Kasikilizeni, alafu mwache comment pale. Bwana SNS umetuleta hapa. Umeona, ili tujue kumbe wale SNS FC wameenda kusupport kazi ya Kibonge wa Yesu Waambie. So kwenye description ya interview hii hapo chini naweka linki ya kazi yake Waambie, nendeni kasikilizeni, mwache na comment pale tujue kabisa kumbe timu SNS mmeenda kule na kusupport kazi ya Kibonge wa Yesu.
Amen.
Naamini watafanya hivyo, au sio? Bwana, asante kwa kuwa na sisi. Nilikuwa na Kibonge wa Yesu, niite Esco. Hadi wakati mwingine.
Get in the know, come on and get.